Waswahili wanasema ngoma bado mbichi sana na tutaona mengi sana kwa sababu leo ni Januari 5, bado tuna siku 16 za kuendelea kushuhudia vikumbo vya usajili Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni usajili wa dirisha dogo. Jana usiku klabu ya Young Africans ikiwa kama surprise wakamtambulisha Crispin Ngushi, huyu akiwa amesajiliwa kutoka klabu ya Mbeya Kwanza. Ni usajili ambao watu wengi hawakutegemea kabisa, umekuja kama surprise tu tena, kisha akatambulishwa usiku. Watu wengi sana wamepata kigugumizi juu ya usajili huo kwa sababu hakukuwa na tetesi nyingi sana kama anaweza kusajiliwa. Sasa kuna vikumbo vinaendelea kati ya klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba kwenye dirisha kubwa ambalo limepita mwezi wa 9 ule wa 8 kabla dirisha halijafungwa, alizungumzwa sana kijana Moses Phiri ambaye huyu anacheza katika klabu ya Zanaco, na kipindi kile alizungumzwa hasa baada ya kiwango bora sana kwenye mchezo wa siku ya Mwananchi, kilele cha siku ya Mwananchi, alionyesha kiwango bora sana, aliisumbua sana beki ya klabu ya Yanga, mechi ambayo imalizika kwa Zanaco kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Baada ya pale akazungumza kwamba anatua katika klabu ya Simba. Mambo yakawa mengi, lakini usajili ukafungwa na hakusajiliwa popote pale. Lilipofunguliwa dirisha hili dogo la usajili, pia ameanzia pale alipoishia juu ya kusajiliwa katika klabu ya Simba. Lakini kuanzia jana upepo umebadilika kabisa, na taarifa kutoka vyombo mbalimbali vya nchini Zambia vinaripoti kuwa Yanga imetenga kati ya shilingi milioni 200 mpaka 342 kwa ajili ya kumpata mshambuliaji huyo ambaye ana umri wa miaka 28, Moses Phiri. Msimu uliopita alikuwa top scorer wa Zambia Super League akiwa na mabao ya kutosha tu mshambuliaji huyu, na msimu huu pia amekuwa na kiwango bora sana katika klabu yake ya Zanaco. Kwa hiyo maofisa wameripoti pia kwamba kuna maofisa wa Yanga ambao tayari wapo kule Zambia wakiwa wanahakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo ambaye amezungumzwa kwa kiasi kikubwa sana kwamba anaweza kutua katika klabu ya Simba. Kuna muda ilitajwa kwamba tayari Simba wamemalizana naye, lakini mambo yakawa tofauti. Hivyo Yanga inaonekana wameamua kuwa serious ili waweze kumpata mshambuliaji huyu kutoka nchini Zambia, Moses Phiri. Na kwa kile ambacho kinaendelea, yawezekana kwa sababu Yanga pia wana idadi ya wachezaji wawili wa kigeni ambao wanaweza wakawasajili. Wana wachezaji 10 tu kwenye kikosi chao wakiwa wanaruhusiwa kusajili wachezaji 12. Hivyo Moses Phiri hahitaji mtu aondoke katika klabu ya Yanga ili yeye aweze kuingia, bali anaweza akaingia tu moja kwa moja na wachezaji wa kigeni waliopo katika klabu ya Yanga wakaendelea kuwepo bila ya kuondoka mchezaji yeyote. Gumzo limekuwa kubwa zaidi kwa sababu mchezaji huyo pia ameonekana akiwa airport. Hii picha ambayo unaiona hapa inasemekana kwamba tayari mchezaji huyo anajiandaa kuja nchini Tanzania kujiunga na wale ambao amekwisha malizana nao. Lakini swali linakuwa Simba wanakubali kupigwa kete nyingine tena kwa mshambuliaji huyu Moses Phiri, au wao Simba hawakuwa kabisa na matarajio ya kumpata mshambuliaji huyu? Ni jambo la kusubiri kuona. Bado siku 11 ni nyingi sana katika usajili, lolote linaweza kutokea dakika yoyote ile, watu wakiwa wamejipanga. Milioni 200 mpaka 342 za Yanga zinaweza zikamtoa Moses Phiri au akawa tayari amemalizana na klabu ya Simba. Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini kama bado huja subscribe fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kuwa pamoja nasi katika familia hii katika YouTube channel yetu.